Uti TV, sauti yenye nguvu.
Ninaitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma. Leo tumefika kwa maana ya wanachama wagombea mbalimbali kwenye maeneo tofauti ndani ya wilaya ya Mpwapwa. Tumefika kwenye kamati ya rufani ya wilaya ya Mpwapwa ambayo iko hapa kwenye ofisi za mkuu wa wilaya ya Mpwapwa kwa ajili ya kupokea majibu ya rufaa zetu ambazo tulikuwa tumeziandaa na kuziwasilisha kwenye kamati ya rufani. Sasa kwa kifupi ni kwamba kiujumla wilaya ya Mpwapwa wagombea wa Chadema ambao walikuwa wameenguliwa, tukianza na kitongoji, wenye vitu wa vitongoji tulikuwa na wagombea 30 kwa maana ya jimbo la Mpwapwa 30 wameenguliwa, wajumbe 35, wenye vitu wa kijiji 10 wameenguliwa. Lakini kwa jimbo la Kibakwe na wenyewe pia walikuwa ni wagombea na wenyewe kwa ujumla wao zaidi ya wagombea waliokatwa ni wenye viti wa vitongoji ni 11, lakini wajumbe walikuwa ni 21, wenye viti wa vijiji 6. Sasa kwa kifupi ni kwamba maamuzi tuliyoyapokea na sisi kwenye wagombea wetu wote waliokatwa na kuenguliwa kwenye nafasi mbalimbali, tuliandaa rufani na kuzileta kwenye kamati ya rufani. Sasa tuliandaa rufaa zaidi ya rufaa 40 kwa wagombea mbalimbali ambao majibu ya rufaa hizo yameendelea kutolewa kuanzia sasa na kuendelea, na karibu zaidi ya asilimia 80 ya majibu hayo ya rufaa tumeshayapata, nayo hapa makaratasi mengi sana. Sasa nini kimetokea kwenye majibu hayo ya rufaa? Kwanza lazima tutambue kwamba mimi binafsi kama mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma, na mimi pia nilikuwa mgombea wa mwenyekiti wa kijiji cha Berege, na mimi nilienguliwa kwa sababu ya kwamba mimi sio mkazi. Sasa majibu ya rufani haya niko nayo hapa. Unaweza ukaniona na makaratasi mengi ukadhani ni kitu cha maana. Ni uharibifu tu pengine kweli wa mazingira na kuandika makaratasi mengi unaweza ukadhani kuna kitu cha maana kimeandikwa, lakini ukweli ni kwamba makaratasi haya yote kimeandikwa kitu kimoja, ni kama barua moja imejibu rufaa za watu wote waliokata rufaa. Sababu ni zile zile. Mwanzoni tulisema kwamba wagombea wetu hawajapewa majibu ya mapingamizi walioweka, lakini cha ajabu ambacho tumejibiwa na kamati ya rufani, tunaambiwa kwamba hamjaambatanisha nakala za uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Sasa hilo jambo tulishalieleza hata kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya kwamba wasimamizi wasaidizi hawajatoa uamuzi wa mapingamizi ambayo tumeyaweka, lakini hajalifanyia kazi chochote hayo mambo ambayo tumeyasema. Sasa naomba kusema mambo manne ya msingi ambayo nataka dunia ijue na Tanzania ijue. Siku chache zilizopita, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Waziri Mchengerwa, alitoa maelekezo kwenye kamati za rufani kwamba zipokee rufaa, lakini pia ziitishe fomu zote za watu ambao wameenguliwa ili wajiridhishe kwamba taratibu zimefuatwa au taratibu hazijafuatwa. Lakini cha ajabu hata hizi rufaa ambazo sisi Chadema tumeziwasilisha hakuna hata moja ambayo Chadema imeshinda, wakati mapungufu yaliyokuwepo kwenye rufaa hizo, kuna watu wengine kosa lilikuwa ni masuala ya udhamini wa tawi, aliyedhamini ni katibu wa kata badala ya katibu wa tawi, lakini hata rufaa za namna hiyo zimekataliwa. Yako mapingamizi yetu ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi ambao tunawafahamu hawajui kusoma na kuandika, lakini pia wamekataliwa. Rufaa yangu mimi naambiwa sio mkazi wa Berege. Ukisoma kanuni ya 13 inayozungumzia habari ya sifa za mtu kuwa mpiga kura, inasema hivi kwamba mpiga kura ni lazima uwe mkazi. Mimi jina langu ni jina namba 41 kwenye daftari la mkazi la mwaka huu, daftari la wapiga kura. Sasa kwa nini mimi nilikuwa naruhusiwa kuwa mpiga kura wa kijiji cha Berege, lakini siruhusiwi kuwa mgombea wa kijiji cha Berege? Kwa hiyo ni vituko. Sasa sisi tunafahamu haya yote yametokea wapi. Yako maelekezo kamati ya siasa ya wilaya ya Mpwapwa ilikubaliana kwamba kwa maana ya mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, mkurugenzi, katibu tawala, kwamba asipite mgombea yoyote wa Chadema na waliokatwa waendelee kukatwa ili Chama cha Mapinduzi kipite bila kupingwa. Ndani ya wilaya ya Mpwapwa hakuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi hata mmoja ambaye ameenguliwa kwa sababu yoyote. Yaani CCM wilaya ya Mpwapwa hawa wote wanafahamu kusoma na kuandika, wote hawajakosea kujaza fomu, wote wana sifa zote, lakini wagombea wa Chadema zaidi ya 80% ya waliochukua fomu wamekatwa eti kwa sababu hawana sifa. Nafikiri hili linapaswa kuwa ni miongoni mwa maajabu. Tuliambiwa kulikuwa kuna maajabu 7 ya dunia. Nafikiri hili nalo pia linapaswa kuwa ajabu la 8 la dunia, kwa sababu hata kwa takwimu za kitaifa zaidi ya watu ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi tumeambiwa 340,000 Tanzania nzima. Labda mniambie ni mgombea wa wapi, iwe kwa nafasi ya ujumbe, iwe kwa nafasi ya wenyekiti wa kijiji, iwe kwa nafasi ya wenyekiti wa kitongoji ambaye ameshindwa kukidhi vigezo. Kwa hiyo nafikiri hii iwe ni uthibitisho kwamba hata yale yaliyosemwa na waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, waziri wa TAMISEMI, kwamba zoezi hili lipitiwe, ionekanike haki iko wapi na wagombea warudishwe. Nafikiri wasimamizi wa uchaguzi wilaya ya Mpwapwa wanapaswa, wamethibitisha kwamba hata hilo agizo la waziri wa TAMISEMI nalo wamelidharau. Kwa hiyo natumia muda huu kuwapa taarifa Wizara ya TAMISEMI, wasimamizi wa uchaguzi ngazi zingine, kwamba wilaya ya Mpwapwa hata hicho kilichosemwa na waziri wa TAMISEMI hakijatekelezwa kwa vitendo, hakuna lolote lililofanyika kwa sababu wagombea wetu walivyoenguliwa na bado wameendelea kuenguliwa. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunafanya nini kwenye haya mabarua ambayo yameandikwa na mwenyekiti wa kamati ya rufani? Anasema, anatupa ushauri kwamba tukakate rufaa mahakama ya wilaya. Nafikiri yeye kwanza hana moral authority ya kutushauri ni nini cha kufanya. Sisi chama chetu tunajua utaratibu ukoje, tutachukua hatua stahiki za kisheria za nini tunapaswa kukifanya. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, pamoja na kwamba tutachukua hatua za kisheria za kuhakikisha tunafanya jambo hili, sisi viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nitumie wasaa huu kutoa tamko la vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma, tutaendelea kutafuta takwimu za maeneo mengine kwamba wagombea wetu wangapi wamerudishwa na rufaa ngapi zimerudishwa. Sasa maelekezo yetu na msimamo wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa maana ya baraza la vijana ni kwamba vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma hatuko tayari wagombea wetu kuenguliwa kwa sababu zisizo na maana. Hatuko tayari, na hatua tutakazozichukua kuanzia sasa, pamoja na mambo mengine, tutamshtakia Mungu juu ya hichi kilichotokea. Huwezi kusema mtu sio mkazi wa eneo ambalo amekuwa akiishi hapo, amekuwa akifanya shughuli zake hapo, na amekuwa akiendesha maisha yake hapo. Tutamshtakia Mungu, na hakika sisi tunaamini Mungu yupo, na wote walioshiriki katika dhambi hii ya kuwanyima wananchi wa wilaya ya Mpwapwa haki yao, dhambi hiyo itawatafuna na watailipia. Jambo la nne ambalo nataka kulisema ni neno la faraja kutoka kwa ndugu zangu wote wa Berege na watu wengine wa maeneo yoyote, kwamba sisi tunafanya mapambano ya kudai haki, tunafanya mapambano ya kuhakikisha jamii zetu zinakuwa ni maeneo salama ya watu kuishi. Hivyo basi, msiache kukata tamaa ya kusimamia na kupigania mnachodhani ni sahihi. Endeleeni kusimamia haki zenu, endeleeni kusimamia mnachodhani ni kweli. Cha ajabu leo tumeshangaa toka asubuhi, kila tulipo, kila tunapokwenda tumekuwa tukifuatiliwa fuatiliwa na jeshi la polisi. Tukawa tunajiuliza nini hasa kinaendelea. Pengine walikuwa na hofu kwamba pengine watu wa Chadema tutaleta fujo, tutafanya jambo lingine lolote kupinga hichi kilichofanywa. Sisi tunashukuru kwa haya maamuzi walioyafanya, na dunia imeona haya walioyafanya, lengo lao lilikuwa ni nini. Sasa kama nilivyosema, tunakwenda kuchukua hatua, kila mtu akafanya tafakari ya nini ambacho anaweza akakifanya kuelezea hisia zake. Mimi binafsi nitaenda kufunga siku 7 kumwambia Mungu afanye kitu kwa ajili ya hizi hujuma na mambo ya hovyo yaliyofanyika ndani ya wilaya ya Mpwapwa, na bado tuko tunaendelea kutafuta taarifa zingine kwenye maeneo mengine. Niwashukuruni sana ndugu zangu viongozi wa chama ndani ya jimbo la Mpwapwa, jimbo la Kibakwe na wilaya nzima ya Mpwapwa. Tumesimama, tumekaa usiku kucha ndani ya siku tatu hizi kuandaa rufaa. Tulishawishiwa na chama chetu kwamba tuandae rufaa tuziwasilishe, lakini cha ajabu hata hizo rufaa ambazo tumeziwasilisha hakuna lolote lililofanyika la maana. Rufaa zote majibu yake ni aina moja. Tunajua kwa nini wamefanya hivyo, pengine waliofanya na wao hatujui wamefanya hivyo kwa sababu ya maelekezo ya nani. Sasa sisi tumeyapokea haya, tunaendelea kufanya tafakari ya nini tunakwenda nacho mbele, lakini nawaambieni ndugu zangu, haki lazima ishinde. Haki inaweza ikachelewa tu, lakini hata siku moja haki haijawahi kushindwa. Tunaendelea na mapambano haya na hatutakubali kuongozwa na watu ambao hawajaidhinishwa na hawajapewa ridhaa hiyo na wananchi.
Nimekutana na dasi, nimekutana na katibu mwenezi wa CCM, wakawa Mang'angu na baadhi ya waandikishaji. Nikawauliza mna vikao gani hapa? Niliwauliza hivyo kwa sababu moja. Nilifika kituo kimoja nimekuta wanadaftari wanaingiza majina ya nani? Ya watu. Bahati mbaya yule kijana akakimbia na daftari, lakini nikamwambia msimamizi anayeshughulika na uandikishaji, nikamwambia bwana, huu utaratibu hauko hivyo. Nikamuuliza dasi wakiwa Mang'angu kwamba mnafanya kazi gani? Huyu na katibu wa chama, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, wewe ni kiongozi wetu sisi sote. Inakuwaje, kwa nini hujachukua na katibu wa Chadema wewe naye? Leo huyo mtu ndio anayefanya maamuzi haya. Anacheza na uhai wa watu, anacheza na maisha ya watu. Naomba niwaambie waandishi wa habari, wilaya hii ya Mpwapwa ina matatizo makubwa. Kijiji cha Berege sio kwamba wana hasira ya kumtaka mwenyekiti Mheshimiwa Deo. Kijiji cha Berege tulikuwa tukiongeza sisi Chadema, tumeacha kina zaidi ya milioni 34. Wamegawana. Wamefika pale viongozi wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama wanapewa posho.
Kwa majina naitwa Novatus Elieza, mwenyekiti wa Chadema kata ya Mpwapwa mjini. Rufaa hizi zimenishangaza sana. Rufaa hizi, kila rufaa imepewa jibu moja kwamba mgombea hajaambatanisha barua yake ya pingamizi. Lakini tulikwenda, mimi mmojawapo, kwa sababu makao makuu ya halmashauri yako ndani ya kata yangu. Kwa hiyo jambo lolote la chama linalofanyika lazima mimi mwenye kata husika niwepo. Tuliingia ofisini kwa mkurugenzi tukamwambia, sawa, rufaa hizi tunaziandika, lakini barua zile wamebaki nazo watendaji. Mkurugenzi akiwa ofisini kwake alitujibu akatuambia, ninachukua simu ninawapigia watendaji wote wazilete zile barua, tutaambatanisha kwenye rufaa zenu. Sasa hebu tujiulize, mkurugenzi alifanya jambo lile sawa? Na kama alifanya jambo lile, kwa nini leo hii rufaa inakuja na majibu kama haya? Tuseme kitu kimoja kiuhalisia, tunazungumza tukiwa na machungu moyoni, kuna baadhi ya sehemu chaguzi hazitofanyika. Yaani hilo natakiwa tukubaliane na polisi wasikie hilo. Kama wanataka chaguzi zifanyike za halali, tunaomba hawa watu warudishwe, ila kama hawatafanya hivyo, tuko tayari kwa chochote kile.
Mimi naitwa Brighton Ivan Majele, ni mwenyekiti ambaye nilishashinda hapa Mpwapwa mjini, kitongoji ya Ng'ambo serikali, lakini alipokuja yule mwenzake tuliondolewa. Kwa sasa hivi mimi niko kwenye safu ya ulinzi wa chama, lakini nataka niwaambieni wananchi mtakaosikia klipu hii, lakini na wanachama wote, kuna mjumbe mmoja yule nafikiri marehemu Matiti aliwaambia ni kabisa, nchi hii haiwezi kubadilishwa, utawala wa CCM haiwezi kubadilishwa na makaratasi. Narudia tena, waliwahi kusema nchi hii haiwezi kubadilishwa nini, dola na makaratasi. Kwa hiyo yani, ili kusudi tushinde dola, kuna wakati chozi na damu ni lazima litumike. Yani sehemu yoyote ambako watu tuliwahi kushinda, kuna watu tumekwenda jela, kuna watu tulikuwa na vyesi, ndipo sehemu hiyo watu ikashinda. Lakini nataka niwaambieni, wilaya ya Mpwapwa hivi tunavyokwenda, tunaingia front, tunapigania haki, tunapigania mabarabara, tunapigania maji. Leo watu wamelala, hatuwezi kubadilisha yani dola na makaratasi. Ni lazima ifikie mahala ishikiwe, lazima tufikie sehemu watu washike hatamu, yani kwamba sasa tunakwenda kuitetea nchi yetu. Ni nini? Mimi nazungumzia tu habari ya wilaya ya Mpwapwa. Yani leo tumetoka hapa, tuko hapa, tunaona na polisi, tunajua kabisa kinachoendelea ni kitu gani, lakini sasa hivi tu kwenyewe hapo hospitali peke yake wameshabadilisha mfumo.
Mjamzito bila bima hutibiwi, bila 5,000 mtoto mdogo hutibiwi. Alafu we mama mjamzito nani umelala nyumbani unakaa unangoja sisi tupigwe mabomu tukutetee haki yako. Nataka niwaambieni nyinyi wananchi wa Tanzania hii, bila kuingia na kuchukua hatamu hatuwezi kuchukua hii dola na hatuwezi kuitoa CCM madarakani, kwa sababu buyu la asali wanalo. Lakini tunachomshukuru Mungu, Afrika nzima sasa hivi kimebaki chama cha tawala kimoja tu ambacho ni Tanzania. Lakini wakati wa Bwana utafika, mwisho wa yote, watu wasipopiga kelele, mawe yatapiga kelele.
Kwa majina ninaitwa Eklia Silvester Langalia, ni mkazi wa kitongoji cha Ubenani, ni Mwanakianga kijiji chetu. Mimi kwa matokeo haya tuliyopewa, kwa majibu haya, hakika chozi langu linamiminika sana. Kwa hakika kilichofanyika na viongozi wetu wa serikali hatujakubaliana kabisa na hatua zilizofanyika, hususani wamelenga Chama cha Mapinduzi ili kituongoze, ili kitudidimize, ili tunyanyasike. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, tunakuomba rudisha majina ya wagombea wa vitongoji vyetu, la sivyo tayari umeshaongeza uhasama mkubwa katika wilaya ya Mpwapwa. Hatuna namna ya kusema isipokuwa tunamlilia Mungu. Hakika kama wewe ni rais na unajua kabisa ni una uchungu na wamama, rudisha viongozi wetu, rudisha ili Mungu atende haki. Mpira uwekwe katikati, kila mmoja acheze, atakayefungwa basi ataweka pembeni. Berege tunakimbilia misituni kwa sababu ya kiongozi aliyopo. Sisi tunakimbilia wapi? Kiongozi aliyopo ni kazi ya kula na kujaza tumbo lake na kujaza mahitaji anayoyajua yeye. Hajui shida ya mwananchi, lakini leo hii ndo huyo kapewa fursa. Je, atapinganiwa na nani? Hakika Berege uchaguzi hatutaki. Tunataka wagombea wawekwe pale, mpira uchezwe.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.